Majina naitwa Simon Sangale Olenasieku, katibu wa chama cha DCP katika kaunti ya Nakuru. Hakika wahenga walisema ya kwamba siku ya nyani kufa kila miti huwa inatereza. Nimekuwa nikiangalia yale mambo ambayo Gavana Susan Kihika amekuwa akiongea hivi karibuni, nami nashangazwa sana. Susan Kihika, what is wrong with you? Hii blame game umeanza hivi karibuni, karibu miezi 6 sasa imepita, na hata jana tuliona vile ambavyo unavyoongea. Susan Kihika, why are you blaming others for your failures? Ukiangalia katika kaunti mzima, total failure. Iwe ni mahospitali zimeharibika, mabarabara zimeharibika, mashule hakuna vile ma ECD zimeharibika. Ukiangalia mambo ya bodaboda uliahidi, hakuna ahadi za uongo. Ukiangalia mambo ya the widows ulikuwa umeahidi, hakuna ahadi yote ya widows uliweza kutimiza. Tumeangalia mambo ya vijana, hata sasa hivi ninapozungumza, I'm so sorry to say, mpaka wale vijana walikutetea wakakuwa wanakushikilia. Sasa hivi ninavyoongea kuna vijana wamepandishwa kule Kerema kwa sababu ya kwamba wewe hutaki kusikia maoni ya hata ya vijana katika mikutano yako, kama vile ilivyokuwa jana kule katika eneo la Kapkures. Susan Kihika, nimekuona na nimekuobserve na I think siku zako za kisiasa zimefika mwisho. Ulianza kumlaumu Rigathi Gachagua, ukamuita mpaka mwenda wazimu, ukaweza pia kumtukana yule ambaye ni Aaron Cheruiyot, senator wa Kericho, ukasema yeye ni mkabila wakati alipofanya mkutano kule Sulai. Umepigana na pia na wabunge wa Nakuru, umepigana na Chebor ukimletea yule ambaye ni project wao anaitwa Kibet. Umepigana na Tabitha Karanja senator, hata Jumapili pale mlipokuwa pale kanisani pale katika kanisa la Naivasha, hata despite kuona ground ilikuwa imekukataa, ilikukataa wakati mlikuwa na Tabitha, ulikuwa unaongea hakuna mtu anashughulika na wewe, na Tabitha akiongea watu wanamshangilia kwa sababu anasema mambo ya ukweli. Uko na vita na Martha Wangari, uko na vita mpaka na Jane Kihara Kitungati wetu wa DCP, uko na vita na Liza Chelule, unasema kwamba utamletea project nyingine inaitwa Gikaria. Mheshimiwa Governor Susan Kihika, tafadhali, what is wrong? Kuna kitu inakusumbua kwa akili ama ni nini? Ama umeona politically you are finished? Ukiwa unapigana na Rigathi Gachagua, utapataje kura za Wakikuyu? Ukipigana na kina Aaron Cheruiyot, akina Liza Chelule, ukipigana na Mutai, umepigana na ule mwingine anaitwa Ticha, umepigana mpaka na Chebor, utapataje kura za Wakalenjin? Umepigana na vijana sasa hivi wako kule prison, wamepelekwa prison kwa sababu jana tu walikuwa wanataka tu kuleta malalamishi yao vile ambavyo wamekuwa wakidhulumiwa, na wewe badala ya kuwasaidia wale vijana, na hawa vijana nikikumbuka vizuri ni wale vijana ambao wakati wote ulipokuwa unataka vijana wa kukupigania, hawa ndio vijana walikuwa wanakuja wanakupigania kule county assembly, wanakupigania mjini Nakuru West. Sasa hivi ninapozungumza, vijana wote wa Nakuru West wamesema they have had enough with Susan Kihika na wataki kufanya jambo lolote kuhusiana naye. Jana hivi niliona ukimtukana party leader wangu Rigathi Gachagua, ukasema ni mtu mkabila, na pia ukasema kwamba alituletea mwizi ati anaitwa Geoffrey Mwangi. Sasa kumbe nyani haoni kundule. Unawezaje mwizi anaweza sema ati kwamba mtu mwingine ni mwizi? Tumeona zile pesa zimeporwa katika kaunti ya Nakuru. Tumeona vile pesa zimeporwa katika mahospitali, katika access points ambazo pesa zinaporwa. Tumeona vile ambavyo serikali yako imepunguza revenue vile ilivyokuwa wakati wa Lee Kinyanjui, sasa imepungua kabisa. Hata nyuma yangu angalia, mabarabara mashimo kila mahali, magari hata kupita inakuwa ni shida. Jana niliona kwamba you are shifting blame. Unasema kwamba wabunge walikunyang'anya pesa, ati kwamba wabunge walikunyang'anya pesa, sasa hivi hauna pesa za kuweza kutengeneza mabarabara. Yet last month this clueless city board ikiongozwa na Chairman Muli, as clueless city board, they were handing over contract to the contractor aanze kujaza mashimo. Huyo contractor mlikuwa mnampatia hapo katika mashambani stage aanze kujaza ma potholes za CBD, kwani mlikuwa mnataka kujaza hizo ma potholes na pesa kutoka wapi? Governor Susan Kihika, your time is over. Mimi naona kwamba katika kaunti ya Nakuru you have failed totally. Ulifunga War Memorial Hospital. Kulikuwa na operation sita zilikuwa zifanyika wakati ule surgeons were being chased away wakati watu wanatakana kupelekwa theater. Wengine walikufa, Watu kama kina Meanderi walikufa, watu kama kina Madhingira alikuwa wa matatu walikufa. Ni watu ambao tunajua kwamba walikuwa wa Memorial Hospital. Tumeona PGH vile ambavyo iko watoto wanaibiwa mpaka imekuwa ni watu wanaibiwa, watu wanalala kitanda moja, watu watatu wanne, wengine katika Margaret Kenyatta unakuta watoto wanaekelewa kwa floor na box, waona hata mahali pa kulala, negligence all over. Naivasha Hospital tumeona vile ambavyo kumekuwa na hii mambo ya mgomo mpaka ukaenda mahali pale jana. Very funny, you are very funny governor. Wewe ndio governor ulikuwa unaleta Duale hapa kwa hii Nyayo Garden ukisema kwamba SHA ati SHA inafanya kazi, SHA SHA SHA, watu waingie kwa SHA, SHA ni mzuri. Jana unasema Naivasha Hospital hatiwezi kuoperate kwa sababu iko na kuna deni ya 102 million ya SHA, which is a scam. Wewe mwenyewe you admitting kwamba SHA is a scam na unasema kwamba ati Naivasha haiwezi kupata huduma kwa sababu SHA haijalipa deni yake ya 102 million. So you are saying, in short you are saying kwamba you are agreeing with our party leader Rigathi Gachagua kwamba SHA ifanyika, kwa hivyo ifanyi kazi. Kwa hivyo mimi nahuzunika sana kama kiongozi wa Nakuru, na ndiposa sisi tunasema kwamba Governor Susan Kihika, you are one term. You are fighting everybody, fighting everybody. Sasa imefika mahali mpaka siku ya leo nasikia vijana Nakuru West wanalia ya kwamba Susan Kihika ameshikisha vijana wamepelekwa kule Kerema na wengine wao wamesemekana hata wasiachiliwe bali wakae huko ndani, sijui ati prosecute, uliambia prosecutor aseme ati wakae sijui 21 days ati wakifanya investigation. Surely hakika hauna shukurani. Asante ya punda wanasemaga huwa ni mateke, na wewe umeoneshana kwamba asante yako Gavana Susan Kihika kwa vijana ni mateke, kwa viongozi wale walikusikilia, walikushikilia ni mateke. You are blaming everything, everybody, everybody, every. Sijui kesho utablame nani mwingine. Tukiangalia mambo ya incompetence, wewe ndio the most incompetent. Uliandika watoto wako wakati tulipokuwa tunafanya campaign, me being one of your chief campaigner, Simon Sangale Olinasieku. Baada ya kushinda na mambo ya UDA, ulienda ukaweka dada yako, ukaweka niece yako kama nominated MCA, ukakuja ukaweka dada yako mwingine kule Laikipia, ndugu yako ambaye ni Tony Kihika ndio contractor mkubwa kaunti ya Nakuru. Huko katika PGH they are supplying drugs ambazo ni hewa, hata hizo drugs hazionekani zinafikaka wapi. So Governor Susan Kihika, wacha kuita watu wengine ati Geoffrey Mwangi ati governor wa aspirant wa DCP ni mwizi. Who is a thief? Mwangi was cleared by the courts na yakasemekana kwamba he has no case to answer, but what about you? Already hata LSK wameweka petition for your impeachment. I hope that impeachment, hiyo nini, hiyo kesi ya kumuondoa katika ofisi ya LSK, the courts will deal with it as fast as possible. Uondolewe kwa ofisi because these MCAs ambayo tulichagua 2022, hawa wote ni flower girls, wote ni flower girls, hakuna hata waezi ongea. Hao tu kazi yao ni ku praise and worship, praise and worship. Na hata sasa nimeona umeingia mpaka kwa media, unachukua station zingine, wamekuwa kama sasa hao ndio Aviator, nini YouTube za Aviator, wao kazi yao ni praise and worship. Unataka kununua kila mtu using your money. Tunaona project zenyu hapa, niangalie ile gorofa pale, gorofa yako inaendelea vizuri mkiwa na Kasongo huko katika State House, gorofa ya almost 6 billion. Ukiangalia pale Tidis kuna gorofa inajengwa pale mall, ambazo ni project zenyu ambazo imefika I think it's around 20 billion, worth over 20 billion. Ukiangalia kule huko na Gilgil, Pembroke kuna hoteli kubwa ulikuwa unajenga, zile mali mumepeleka kule Marekani, kule Dubai. Ndio unaona wakati Dubai ilikuwa inavamiwa na Iran, mlikuwa mmestuka, mmeanza kustuka stuka kwa sababu pengine zile property zenyu zimeanza kutupia malipuzi vilipuzi kutoka Iran. Governor Susan Kihika, nataka kukuambia siku za vile tu nasema kwamba wahenga walisema kwamba siku ya nyani ikifika kufa, kila miti huwa inatereza. Wewe umeanza kazi ya blame game. Nobody, you are not going to blame anybody. You are not going to blame Rigathi Gachagua, our party leader. You are not going to blame the senator. You are not going to blame the MP wa Naivasha na MP wa Gilgil, blame hata mbunge wa Nakuru West na mbunge wa Nakuru na wale wengine. You are na women rep, you are the one to blame. Kwa sababu wewe umefanya kwamba hii county ni kama ya mama yako ama ni kama your personal property. County huwezi kuwa ni kama ya mama yako, ni kama biashara ya kule katika Ngomongo, kule mmetoka Ngomongo. Hii si biashara ya Ngomongo. This is every month, every year you get about 22 billion. Sahii kutoka wakati umechaguliwa uko na almost 80 billion. Can you account for the 80 billion ambayo umepata for the last 4 years?
Kwa sababu hapa katika Nakuru hatuoni maendeleo. Unaitwa mama poto, yani wa mapotholes. Unaona magari hata zikipita hapa ni shida tupu. Hata hizi ni mapotholes kidogo, kwa sababu kule katika CBD kuna zingine hata lori zikiingia miguu yao yote inapasuka. Na unasema kwamba we are a city. Which city? Mataa, hakuna mataa katika CBD. Kutoka wakati unaingia town ya Nakuru kuanzia STEM hata ukitoka hakuna mataa, it's just dark. Na unasema 24 hours economy. How? Pia tunaona vile ambavyo mmekuwa na hii mipango ya kuhamisha watu kutoka soko. Mnataka kuvuruga watu wa soko, wakulima market, muwapeleke kule Kisulisuli. Hatutakubali wafanyibiashara wakulima. Mjue kwamba kuna mipangilio ya kuwafurusha kutoka wakulima market mupeleke kule Kisulisuli. Ndio hiyo wakulima market, hiyo kiwanja wanataka kujenga mall kubwa sana inataka kujengwa mahali pale. Pia wale wako katika Kimathi Estate, wako Flamingo Estate, wako Kivumbini Estate, wale wako Kaloleni Estate, wako katika Lumumba Estate, wako Kambi Somali, hiyo maeneo yote mpaka katika Moi Flat, mjihadhari sana, kwa sababu hizo ardhi zimeanza kumezewa mate, na hivi ikiwa mtafanya makosa ya kurudisha Susan Kihika katika uongozi wa governor, I'm telling you, watu wa Nakuru mtalia na kusiaga meno, kwa sababu huyu ajenda yake ni kama ya Kasongo. Akichaguliwa mara ya pili itakuwa ni kufinish Kumalo, na sisi watu wa Nakuru hatutakubali. Kwa hivyo mimi ningependa kuambia Susan, umepigana na party leader wetu Rigathi Gachagua, umepigana na senator, umepigana na wabunge wa Nakuru, umepigana mpaka na viongozi wengine stakeholders, umepigana na mahospitali kama Memorial Hospital ukaiua, umepigana na wale watu wa ma-estate na watu ya soko. Sasa hivi umeingia mpaka kupigana na vijana ambao badala ya kuwapatia kazi ya kuandikwa kazi, kuna wengine wangeandikwa kama askari wa kanjo, wengine wangeandikwa kazi hata katika mahospitali. Wewe kazi yako ni kushikisha vijana na kuwapeleka prison. Tafadhali, we are saying this. Sisi we are watching. We only have 14 months. After 14 months tunajua kwamba tutakuwa na gavana mwingine ambaye atarekebisha makosa yote, na usishangae Susan, vile unafanyia wengine unawapeleka prison, you might also end up in Kamiti prison. Asante.